Ishu ya kwanza ambayo tungependa kufahamu kutoka kwako bro ni kuhusiana na kutambulika na kujisajili Bodi ya Filamu. Ukiwa kama msanii mkongwe, unazungumziaje swala hili?
Kwanza mimi nipongeze serikali kwa kuendelea kuwa wavumilivu na kuratibu jambo hili katika kiwango kizuri. So nikisema hivyo manake napongeza wizara yetu na napongeza Bodi ya Filamu, kwa maana nimpongeze sana katibu wa Bodi ya Filamu Dr. Kiago kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, kwa sababu mimi ninaelewa ameichukua Bodi ya Filamu katika mazingira magumu sana, mazingira ambayo yalikuwa yana changamoto nyingi, lakini aliweza kusimama na kupambana. Yani it's like kama alikuwa ametupiwa gunia la misumari aweze kutembea nalo. So kuna mabadiliko mengi yamefanyika katika Bodi ya Filamu. Kwa hiyo linapokuja hata hili swala la kwamba bodi sasa inatutaka wasanii tuweze kuwa rasmi, kwa maana tuweze kujirasimisha kwa katika film industry, kujoin katika kufanya kazi na Bodi ya Filamu. Mimi kimsingi naunga mkono na ninapongeza hatua hizi ambazo ni hatua za kizalendo, ni hatua za kuturudisha kwenye platform ile ambayo tulikuwa tumeipoteza, na nina imani ni jambo zuri, na nichukue nafasi hii pengine kuwaomba ndugu zangu producers, directors na wasanii wa Tanzania waweze kujiunga kwenye mifumo hii ambayo inakuja kwa ajili ya kutusaidia. Nikisema hivi kwa upande wa wasanii wananielewa, producers pia wananielewa. Huwa sikurupuki wala sidandii vitu, lakini ukiona na uwezo wa kuliongelea jambo na nikakaa mbele ya media nikasema nenda kajiunge, basi ujue nimelifanyia wanasema upembuzi yakinifu. Kwa hiyo ni jambo jema tukajiunge nalo. Pamoja kutakuwa kuna changamoto mbalimbali, lakini kwa sasa hivi tusiziangalie sana. Sasa hivi tuangalie mafanikio, vision na mission ya Bodi ya Filamu kwa maana ya serikali katika kumkomboa msanii wa filamu ni ipi. Niliacha kwa maana kwa muda mfupi kwa producer, nikaamua kubaki na uwezo wangu wa kuigiza na nimeutumia kwa nafasi chache ambazo nilizipata, lakini ninaweza nikawa na maoni pia kwa sababu ya ukongwe wangu. Tunaishi kwenye dunia ambayo inahitaji opportunist wengi. Kwa hiyo ningetamani hata producers na wasanii pia na wenyewe waweze kuwa na tabia hizo za uopportunist. Kwa hiyo masoko mbalimbali ambayo yanatajwa kuwepo basi tuyachangamkie, kama ni masoko ya kwenye digital platform, kwenye platform zingine ambazo zilizopo. Nasikia sasa hivi filamu zetu zinahitajika mpaka kwenye ndege, tupeleke, iwe kwenye meli peleka, iwe YouTube, iwe wapi. Yani kama kuna platform, kama wewe ni producer na uko na content, peleka, kwa sababu muda usubiri mtu. Yes.
Wewe ni moja kati ya wasanii ama waigizaji ambao mmekuwa mkitumia lafudhi za makabila mbalimbali mnapokuwa mnaigiza. Sasa hivi wasanii wamekuwa wengi ama waigizaji ambao wanatumia lafudhi hizo. Unachukuliaje ama unazungumziaje hilo swala?
Ukiongea unaweza kuonekana pia utaki watu wengine wafanye ulichofanya wewe, lakini naweza kushauri tu creativity. Yes, tuache kurudia rudia, ndio maana tunaboa.
Kwa maana
Tuache kurudia rudia, ndio maana tunaboa.
kurudia rudia maana yake ni nini?
Yaani tuache kuiga, kukopi kopi, yani umiza kichwa, njoo na kitu. Kuna mtu mmoja anafanya vizuri sana, yani mi mbishi kweli kukubali, lakini nafika stage nakubali. Hakuna mtu ambaye na mwadimaya kutoka rohoni kama Isalito. Mungu amlinde, lakini anaenda mbali sana na atafika mbali sana, kwa sababu mtu anafanya, unamuona kabisa ana passion, yani ana kitu anakihitaji. Hiyo sanaa ndo tuliofanya sisi zamani, yani miaka ya nyuma tulivyokuwa tunafanya. Yani unaweza kama umeigiza sinema 10, lakini ukapewa sinema ile ya 11 ukaifanya as if labda ndio ya mwisho. Umeelewa? Creativity zitakuwa ni nyingi, unasikiliza zaidi director anataka nini, story inataka nini, ili mradi uweze ku come up na kitu. Lakini siku hizi watu sio wanafanya fanya vitu vya Instagram, waendelee fresh. Yeah, ila hata yenyewe ile nasema kwamba mimi msanii wakuja kufanya kitu ambacho mimi nakifanya bado. Unajua hivi vitu vinafanyika by spirit, akili, umepitia wapi, umejifunza nini, uliona nini, ukaamua nini. Na ndio maana mtu anafanya kitu anasema wow. Yani ile wow huwa haiji from nowhere kwamba Mtu tu anaweza akafanya. Kwa hiyo mimi nilishasema mara nyingi, sioni Tanzania kama kuna mwigizaji wa kufikia nafasi yangu, sioni Tanzania kama kuna mwigizaji best kama mimi, sijawahi kumuona. Wapo watu wanafanya kwenye nafasi zao, lakini kwenye ubora na ule uigizaji wenyewe, yani ukikaa peke yako sema naangalia kitu, huyu mtu kafanya nini, kama una wewe una akili timamu utanielewa ninasema nini, lakini kama una akili timamu unaweza ukabishana na hizi kauli zangu. Kimsingi ni kwamba tuna tatizo kwenye industry, na moja kati ya tatizo kubwa sana tulilonalo ni roho mbaya. Roho mbaya ndio inapelekea kwamba tunakosa warithi, tunakosa new generation. Ukiongelea kwenye upande wa uandishi, tulikuwa tuna waandishi wakubwa zamani kama kina Yakuti, kina Kanuti, walikuwepo na wengine wengi, kaka zangu kina nani ambao alikuwa ni katibu pia wa bodi ya nani wa shirikisho la filamu, na baadhi ya wengine ambao nilikuwa nawatambua, lakini hawakuweza kurithisha hiyo kazi watu wengine, na matokeo yake mimi kazi nyingi kama ninavyokuambia toka mwaka 2015 sijafanya kazi ya mtu ya kwangu mwenyewe. Nafanya kazi za producers wengine lakini zilizoandikwa na Wakenya. Sijui unanielewa. Kazi ninazofanya 90% zimeandikwa na Wakenya. Kazi pekee ambayo nimeona nimefanya, kuna kazi mbili. Kuna kazi moja ambayo nilifanya ya Jimmy Mafufu ambaye aliandika mwenyewe, by the way yule Mnyakyusa ni mbishi sana. Lakini pia nimefanya kazi nyingine, nafikiri nimemaliza jana, inaitwa Plan B, it's just a demo. Ameandika dada mmoja anaitwa Kim, and she's good. Ni mwandishi mzuri wa Kitanzania, anahitaji kuwa motivated na anahitaji kuungwa mkono kwa sababu pia hatuna waandishi wengi wa kike. Na yani zile kazi walizokuwa wanafanya kina Lamata zamani wanaandika wenyewe, mimi sizioni sasa hivi. Ndio maana nasema tunahitaji kureform na kuanza kujiunga kwenye hizi platform mbalimbali ili tuweze kutengeneza kesho iliyo bora ya tasnia ya filamu Tanzania.
Bodi ya Filamu Tanzania tunasema filamu ni biashara.